Mzee, habari za mida?
Salama kabisa.
Siku zinasemaje?
Ni nzuri kabisa.
Leo mimi nakuona upo hapa kwenye sherehe na wewe ni mmoja wa watu ambao wamekuja kuhudhuria sherehe, ila sijajua kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Kashindi Mnena Abdala.
Kashindi
Abdala.
Mnena Abdalla. Wewe kama wewe hapa kwenye sherehe hii hapa hii ya kwetu leo ni nani kwa mtoto, hasa yule mtoto ambaye amezaliwa?
Huyu mtoto ambaye tunasherehekea hapa ni mtoto wa bwana mdogo, yaani mimi ni baba yake mkubwa. Mimi ni baba yake mkubwa, baba mtoto yeye ni bwana mdogo.
Kikaa kwenye uhalisia zaidi ya sherehe yetu ya leo, wewe unajisikiaje kwa hisia zako?
Hisia zangu mimi naona kama sherehe ni nzuri sana, na ningalitamani hata siku ingine kukizaliwa mtoto mwingine, basi tuendelee na hali kama vile hii.
Kwa leo kuna baadhi ya watu ambao wapo hapa kimchezo zaidi, yani wanacheza, wanafanya, wanafurahi nini, kitu kama hicho. Wewe kama wewe, ni familia ya watu wangapi ambayo imejikuta hapa, familia ya kwako wewe ambayo unaimiliki?
Familia ambayo wamiliki, siwezi sema ni watu wangapi, yani ni karibuni familia wote wamefika hapa, wamejumuika hapa, hakuna aliyobakia, ila kuna wadada zangu ambao hawakufika kwa sababu bado wangali wamejifungaji siku mbili, kama vile Darusia sikuona hapa, kuko Darfur sikuona hapa, kuko Dalili sikuona hapa. Wale inaonekana ni swala la ule uyaya, yani walikosa watu ama wayaya wa kubakia na watoto wao pale nyumbani, ndio maana hawakufika hapa, lakini wengine wote wapo hapa.
Lakini taarifa wameipata.
Walikuwa wamepata kabisa, kwa sababu mmoja wa wale wadada kaka mtu tuko naye hapa, jina lake Kashindi Idi, tuko naye hapa.
Tumezoea kuwaona watu kama nyinyi mkiwa na watu ambao wanapatikana kule mambele, nchi za Marekani nini, wakisapoti. Hivi kwa sherehe hii yetu ya leo ni akina nani ambao wanaweza wakawa wamesapoti na kufurahisha watu wote ambao wanasherehekea siku ya leo?
Sponsor mkubwa kabisa ambao tunaofahamu sisi ni yeye baba mtoto mwenyewe ambaye anajulikana kwa jina la Abdalla Masa wa Bashele, ndio mwenyewe sponsor wa hii sherehe.
Kitoa salamu zaidi kwa watu ambao wanapatikana Marekani ambao tofauti na leo inawezekana hawakusapoti kutokana na uwezo mdogo ambao walikutwa nao. Wale watu wengine ambao wanakuwa na support sana familia ni akina nani na nani ambao unaweza kuwasalimu na kuwasabai moja kwa moja kutoka hapa kwenye sherehe?
Washele wako wengi mno, yani sijui nisemeje, kule kuna mwingine ambaye anaweza kuwa sponsor ni kwa mfano tuseme upande wa nani wa ndugu zetu nani jamaa ya Pilipili, Pilipili tuseme Kibembe, kuko da bibi yuko kule, dada singe kuko da bibi yuko kule, kule kuna mwingine ambaye anaweza kuwa sponsor kama vile Nelo Roki, ule ni mtoto wa shangazi yuko kule. Ni wengi tu, ni wengi tu. Naona majina inapita pita kutokana, naona sherehe iko ni tamu sana.
Amra.
Basi unaenda kwenye muziki kule.
Neno moja kwa mtoto wetu ambaye amezaliwa leo na neno moja kwa mama au baba ambaye anamiliki mtoto huyu ambaye amefanikisha tunampata mtoto wetu wa leo na kusherehekea.
Sikia vizuri na
Naomba utoe neno moja kwa mtoto ambaye amezaliwa leo na baba na mama yake kwa ujumla.
kwa mtoto ambaye amezaliwa na baba ambaye alimzaa mtoto na mama pia, ningeliwatakia kila la heri, Mungu aendelee kuwabariki, na ningaliwaomba wakati mtoto atakuwa wasimwachilie, wamukuze vizuri mpaka kwa upande wa shule mtoto asome kabisa ili awe kadri wa kesho.
Shukuru sana kwa muda wako.
Asante, nishukuru sana kwa hayo yote ambayo imepita leo, na kweli mambo haya iendelee kuonekana mara kwa mara. Kila mmoja wetu wa familia yetu akizaa, basi tuendelee kufanya hivi, yani kuiga mfano ambao ni kama vile huu. Na nimeshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipatia nafasi ama fursa ya mimi kuzungumza na ndugu zangu wote.
Asante sana. Karibu yako kuna mzee mwingine hapa. Mzee, labda ungejitambulisha kwa majina.
Mimi naitwa kwa jina la Kashindi Idi. Mimi ndio mkubwa wake ya Abdalla, huyu mwenye amezaa mtoto wa Marekani. Antuka tumefurahiwa sana na sherehe ya mtoto yake, tumefurahia sana.
Kuwaona ndugu wengi wakijumuika kwenye masherehe tofauti tofauti na wazazi au na wake zao, ila wewe sijakuona na mke wako hapa. Inakuwaje mzee?
Mke wangu ndio mwenye alikuwa anapika chakula, niko ndani anapika chakula na wandugu mbalimbali wamekusanyika hapa, tuko nao hapa.
Wetu ametoka kutuongelea zaidi kuhusu sherehe yenyewe kwa ujumla na mtoto ambaye amezaliwa. Wewe kama wewe, salamu zako za shamra shamra ya sherehe yetu ya leo ungezitoa kwa nani, hususan wale watoto ambao wanapatikana kule Marekani wanakuwa na support?
Nitaweza nikasema shukrani kubwa sana kulingana na hii sherehe, tumeifurahia, tumefurahi sana. Bwana asifiwe na azidi kufanya hivyo, kwa sababu hii sherehe ilifurahisha kila ndugu hapa Nyarugusu. Asiregee, azidi kufanya fanya hivi tu.
Neno moja kwa wanafamilia nzima, mtoto, baba na mama yake.
Ongea sasa.
Tunaomba utoe neno moja kwa wanafamilia nzima ambao wamejumuika hapa, mtoto, baba na mama yake.
Mwenyewe wandugu wenyewe wanakusanyika hapa. Hapa kuna wakubwa zake wa Abdalla, kuna wadogo yake wako hapa hapa, lakini wakubwa yake ndio wako wengi hapa, kwa sababu sisi ni nyumba ya wakubwa. Yeye ni mdogo, yeye Abdalla sisi ndio wakubwa yake. Na wote wamefurahia hii sherehe, tumesherekea tu mzuri sana.
Shukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Habari za mida mama?
Ni nzuri zenye furaha.
Upo kwenye sherehe ila sisi, mimi kama mimi na watu ambao wanatazama wangependa kufahamu jina lako.
Mimi kwa jina naitwa Sala Abwe.
Kama wewe kwenye sherehe yetu ya siku ya leo umesimama kama
Mimi kwenye sherehe ya siku ya leo nimesimama kama bi mkubwa wake, bibi ya bwana mkubwa wake wa Abdalla Mnena wa Bashele.
kwa mara kwanza unapata taarifa za mtoto wetu au mama yake kujifungua, umejisikiaje?
Yaani niliposikia kwamba Abdalla mke wake amejifungua mtoto wa kiume, jamani nimefurahi sana kwa sababu nimeona watoto wangu wameongeza mwingine baba yao mdogo wao kwenye familia.
Hivi kwenye familia ya mtoto ambaye amezaliwa leo, nafikiri ni watu kama watatu, kwa sasa ni watoto watatu, umefanikiwa kuhudhuria sherehe kama
Yaani tangu bwana mdogo wangu Abdalla aanze kujifungua, hii ni sherehe ya kwanza, aseme tena nono tena nzuri yenye furaha. Yaani tumefurahi sana, hii ni ya kwanza kabisa.
imekufurahisha zaidi upande wa familia?
Yaani kwenye familia mimi kama bibi mkubwa wake wa Abdalla, kwa kweli nimefurahi sana baada ya kuona tumechangia wote kwa pamoja mlo, tumecheza, tumekunywa. Kwa kweli nimefurahi sana ili kuweza kukumbuka kwamba kuna familia ambayo inaweza ikasherehekea kwenye uzazi wa mke wake.
Pewa nafasi ya kuongea chochote kuhusu mtu ambaye amesapoti au kudhamini sherehe yetu, unaweza ukamwambia nini?
Mimi naweza nikamwambia kwamba Mungu ambariki aliyesapoti sherehe hii, Abdalla Mnena wa Bashele, ili siku nyingine aweze kukifanya hiki kwenye familia, kwa sababu kinajenga uhusiano, undugu na kuonesha kwamba japo yuko mbali na familia lakini bado anathamini familia yake.
Kwenye masherehe kunakuwa kuna baadhi ya watu hususan ukizingatia familia, wa baba wa mama wanakuwa wanakuja na watoto zao au wanachangia mafamilia tofauti tofauti. Wewe kama wewe kwa sherehe yetu ya siku ya leo umekuja na nani?
Yaani mimi kama mimi kwenye sherehe tumekuja watu wengi, nimekuja na watoto wangu, nimekuja na mawifi zangu, marafiki, majirani, wote tumechangia kwa kula mlo pamoja wa sherehe ya mtoto.
Nafasi ya kuongea chochote kwa baba na mama ambao wamefanikiwa kupata mtoto wa leo, unaweza ukawaambia nini?
Mimi kwenye mama wa mtoto kwanza nampa hongera sana kwa kuongeza familia ya Bashele. Pia nampa baba hongera sana kwa kuvumilia mke wake kwa muda wa miaka 4, na walipokutana kwa mara ya kwanza na kuzaa mtoto Azidishe. Baada ya miezi 6 wazaa mtoto mwingine. Asante.
Nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru tena na salamu kwa wote.
Asante. Mzee, mambo kwa majina kabisa unaitwa nani?
Shwari kwema. John AK.
Wewe hapa kwenye sherehe sijajua wewe ni nani hapa kwenye sherehe na kuona
Sherehe hii ni mtoto hapa nyumbani. Na sherehe inasika baba yangu mdogo ambaye yupo huko mbali.
amezaliwa hapa ni nani kwako?
Mtoto ambaye amezaliwa hapa kwangu ni mdogo wangu.
Mdogo wako. Ni furaha gani ulionayo kwa siku ya leo, hususan ukitizama watu jinsi wanavyosherehekea, wanacheza, wanaruka, wanakula mshiba? Ni kitu gani ambacho unaweza kukiongelea kuhusu sherehe yetu ya leo?
Sherehe ya leo ninafurahi sana kwa maana gani? Naona tumeongezeka jamii. Ilikuwa chache lakini tunazidi kuongezeka, tunazidi kupanda. Alafu sitoshe tena dume hilo. Naona inafurahisha.
Kwenye familia hii hususan kwa baba na mama ambao wamepatikana, ambao wameweza kufanya jambo ili mtoto huyo apatikane, wanakuwa na watoto kama wangapi?
Anakuwa na watoto watatu, yani nafurahi sana. Kwa maana mwanzo walikuwa wawili, mama alibaki huku, lakini nashukuru Mungu mama alivyomfuata kule alikuwa mwaminifu na mambo yakawa hivyo tena, hatimaye tena ameendelea kujenga familia. Yani jambo zuri ambalo linafurahisha ndani ya upendo nini. Kwa hiyo familia imezidi kuwa bora zaidi.
Hii familia ambayo tumepata mtoto wetu siku ya leo, huyu mwanamke mwanaume
Ni mwanaume, na kama dume imetoka.
waliotangulia ni wakina nani? Ni wanawake au wanaume?
Wanatangulia na wa kike. Kwa hiyo ni jambo tena zuri ambalo nimekuja kwa sababu nilikuwa nategemea dume dume, lakini ilikuja kike mbili zimeenda hivyo, wadogo zangu wawili. Kwa hiyo hatimaye imefika dume. Sasa nadhani tutazidi kukua matawi ndani ya familia yetu ya Bashele.
Neno moja kwa watu ambao wamesupport sherehe yetu, hususan wale ambao wanapatikana nchi za nje, Marekani, Kanada, sijui wapi Australia.
Neno moja kwangu ni kwamba tuendelee na moyo huo wa kuikuza familia yetu kwa kipato zaidi na kuonyesha haina uwezo wa chini zaidi, ni kuifanya iwe bora zaidi, na kwamba waendelee na moyo huu hadi mwisho wao ambao watajisikia kwamba hapa familia yetu imekuwa zaidi, kila mtu anaweza akajiendeleza. Ningependa sana iwe hivyo, na nafurahi na nampa hongera pia baba yangu kwa kuweza tena kutuletea dume lingine.
Unajua tumeanza mwanzo hadi mwisho mpaka sasa hujatuambia baba na mama wanaitwa kwa majina ambao wamefanikiwa kupata mtoto wa leo.
Baba anaitwa Abdalla. Anaitwa Abdalla, mama anaitwa Mariamu.
Shukuru sana.
Asante.
Mama, naye labda unaweza kusogea kidogo hapa tuongelee sherehe yetu. Jambo kwa
Jambo baba, jambo.
mtoto, angependa ujitambulishe kwa majina.
Mimi naitwa kwa majina naitwa Pendeza Balongelwa Salome, ndo majina yangu. Naishi katika kijiji cha AD, klasi ya kwanza, ploti ya 5. Mimi ni Mshimuma Noro.
Kama wewe kwenye sherehe yetu ya siku ya leo ni nani kwa mtoto?
Mimi ni bi mkubwa yake ya baba mtoto, yaani mimi ni mama yake mkubwa ya mtoto huu aliyozaliwa.
Sikiaje labda kuwaona watu wanashangilia, wanaruka, wanacheza, wanakula, wanashiba kwa siku ya leo kwenye sherehe hii sasa?
Kwanza ni furaha kubwa sana, tena tamasha kubwa sana kwa kuona tumepata kingine kiumbe mpya. Tumepata kiumbe mpya cha mtoto wa kiume kinaitwa Obedi Bini Abdala wa Bashele.
Hivi mlikuwa na miaka mingapi hamjampata mtoto wa kike?
Tumepata mtoto wa kiume kwa sasa. Tulikutaniwa na watoto wawili wa kike, Mariamu na sorry. Tumepata watoto wawili wa kike, tumepata Mariamu na Hadija. Kwa sasa hivi tumepata Obedi mtoto wa kiume. Furaha sana.
Sikiaje labda au una chochote kipi cha kuambia watu ambao wamesupport sherehe yetu, hususan wale watu ambao wanapatikana nje wa Marekani, Kanada, Australia?
Yaani waliokuwa Kanada, waliokuwa Marekani zaidi, kuna Johari Kaite, kuna Abdala wa Bashele, kuna Alfonsina Saidi. Mungu awabariki sana kwa sababu wanatujali sana, ni watoto wetu na sisi tunawajali. Kwa hiyo Mungu awapatie baraka kubwa na mkono mkubwa kwao, awawekee juu.
Moja kwa baba mtoto na mama mtoto ambao wamefanikiwa kumpata mtoto wetu wa siku ya leo ambao ni wa kike.
Yaani baba mtoto na mama mtoto wabarikiwe sana, wabarikiwe kabisa, ili siku nyingine wajitahidi kutuletea mwingine mtoto kama huu.
Shukuru sana kwa
Tumeshukuru sana kabisa kwa muda wetu. Asante sana.
mzee, mambo vipi?
Safi mkubwa. Kwema kabisa.
Aisee, hongereni sana kwa siku ya leo.
Asanteni sana, washukuru.
Mtoto ambaye amezaliwa leo anaitwa nani?
Naitwa OBEDI ABDALA wa Bashele,
Mtoto wa nani?
mtoto wa baba yangu mdogo ambaye anaitwa Abdalla.
Dala mama.
Anaitwa Mariam.
Hivi imekuwaje kwa siku ya leo kwenye maandalizi ya sherehe kama na hii? Maana kuna watu wengi, tunaona watu wana vibe, wanakula, wanakunywa, na nimesikia kama mlivyotangaza, sijui ni milioni 1 ndio imetolewa leo.
Zaidi ya milioni 1. Yaani mimi kwenye pesa yangu
Kazi kukimbia, tunakosa wapi tuwafiche wana
Akina nani na nani ambao wanaweza wakawa walikuwa wamefanya jambo kama kusupport siku ya leo?
Ya director mkuu na supporter mkuu alikuwa ni baba yangu mdogo ambaye anaitwa Abdalla Mnena wa Bashele ambaye yuko Minnesota, Marekani.
Lakini tukizingatia idadi, ni watu kama wangapi hivi wameweka mkono?
Ya, nilivyoona kwenye idadi ya watu walioweka mkono kwenye supporter zaidi ni yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Neno moja kwanza kwake yeye ambaye amefanikisha kitu kama hichi cha leo kinawafanya watu wafurahi.
Neno moja kwake ni kwamba shukrani kwanza zaidi kwake na big up sana kwake, kwa maana ameonyesha kitu kizuri na inatupa heshima sisi kama familia wa Washele kambini Nyarugusu, maana hata na sisi tukifika Marekani naamini ni mfano bora kwetu sisi pia.
Hivi linapokuja swala zima kama la sherehe, mtoto kuzaliwa, wewe kama wewe unakuwa unajisikiaje?
Kwa upande wangu najisikia furaha zaidi sana. Yeah.
Ukisema mpe mtu hongera, unaweza kumpa mtu kama nani kwa sherehe ya siku ya leo?
Kwa sherehe ya leo kwanza nampa hongera babangu mdogo ambaye anaitwa Abdalla Furaha Mnena wa familia wa Washele na mkeo pia pamoja na watoto wake wawili waliotanguliwa, akiwa wa kwanza anaitwa Mariam Abdalla na wa pili Adija Abdalla.
Moja kwa familia nzima ambayo imejumuika kwa siku ya leo ili kuja kuchangia kitu ambacho tunakiona, msosi, kinywaji, nini.
Kwa niaba ya familia, mimi kama Delson Saidi Baba Elias nimeshukuru sana kwa maana ameandaa kitu ambacho ni wonderful sana, yani kitu ambacho sijakionaga kwenye familia yetu. Ni kitu ambacho kinakuwa mfano bora hata kwa vizazi ambavyo vinakuja. Kikubwa zaidi ni kwamba nashukuru mimi kama familia kwa kitu kikubwa alichokifanya, na naamini tutamuiga na kumwenzi zaidi daima na milele.
Tunaona madancers hapa wanacheza, wanafanya mambo yao, ila hatujajua kipi haswa au ni mtu gani ambaye amesababisha mpaka wao wakajumuika kwenye sherehe ya leo.
Yeah, kama umeona madancers, watu wanakula vizuri, wanakunywa vizuri na mziki unakaa vizuri, ni kwa udhamini mkubwa sana wa Abdalla Furaha Mnene wa Bashele ambaye yuko Minnesota, babangu mdogo mimi.
Mdhamini wa hapa ni mtu gani ambaye anasimamia sherehe ya leo?
Ya, kwa udhamini wa hapa kambini Nyarugusu ni babangu mkubwa ambaye anaitwa Abdalla Furaha Mnena wa Bashele. Ya, kwenye ndani ndani kwenye Bashele tuna mambo mengi, lakini ndani ndani kwenye familia ya Washikaite, ya huyu ndo kiongozi wetu mkuu kambini Nyarugusu.
Sema tukague mpangilio wa sherehe yenyewe, wewe unaweza ukawa na cheo gani kwenye sherehe ya siku ya leo?
Asante sana kwa swali nzuri ambao mimi najisikia furaha kulijibu. Mimi kama kwenye sherehe ya leo nahusika kama director mkuu ambaye anahusika na huduma zote kwenye sherehe hii. Mimi kama mtoto wa baba yangu mdogo ambaye alikuwa ni partner mkubwa kwangu.
Neno moja kwa watazamaji wetu, neno moja vile vile kwa watu ambao wanakuwa wakisupport ndugu zao mara kwa mara, hususan wale ambao wanapatikana nchi za mbali.
Yeah, neno kubwa ambalo naweza nikaliongea mimi kama Delson Saidi ni kwamba kwanza nishukuru na Wabembe kuwa tumesupply, tumekuwa sehemu nyingi sana duniani, na ni kwamba tuwe mfano bora kwa kuenzi tamaduni zetu kwanza kama sisi kama Wabembe. Na kikubwa ni kwamba unapokuwa umefanya kitu kikubwa kwenye familia, unakuwa mtu wa kuenzi na umeweka histori kubwa sana hata kwa mtoto wako na uzazi wako wote mkuu kwenye familia. Kwa hiyo muhimu zaidi ni kwamba isiwe mwanzo, iwe kawaida kwa kizazi na jamaa la Wabembe wote kambini, pia na jamaa la Washele Washikaite kambini Nyarugusu, wawe na utamaduni wa kuenzi na kujumuisha masherehe ya watoto wao kwenye sehemu yoyote ile duniani.
Tukimalizia interview yetu muda huu, ningependa utupe status yako. Wewe una mke, una watoto au vipi? Au bado tutegemee siku za nyuma?
Asante sana kwa swali nzuri. Kwa majina naitwa Delson Saidi. Sasa hivi mimi ni baba wa familia. Ya, baba wa familia ya watoto wawili, lakini kwa bahati mbaya mtoto wa kwanza aliniacha, alitoweka. Sasa hivi nina mtoto mmoja. Mimi nimezaliwa kwenye jamaa la Washele, nimezaliwa Kule Congo DRC mwaka wa 1996 ya mwezi wa 3 25 ndio nimezaliwa mimi, na birthday yangu ilikuwa jana juzi, yani samani kidogo. Na kutokana na hayo, mimi kama mimi Delson Saidi kambini hapa nafanya shughuli mbalimbali. Sasa hivi niko kwenye shirika la IRC kwenye kitengo cha ulinzi wa watoto. Na wapenda watoto sana zaidi ya watu wengine duniani. Na wasamini watoto sana, lakini bila kuenzi na kusamini mila yangu naikubali sana. Naamini mila ndio mwongozo mkuu katika maisha yangu.
Nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana kiongozi wangu, nakukubali sana.
Asante.
Asante sana.
Tumsubiri Yesu bado kitambo kidogo yu karibu. Maneno maneno ya manabii yasitukatishe tamaa. Kanisani bado wanagombana, kwenye kundi za kwaya wanakulana. Imani kweli imevamiwa na watafutaji pesa. Enyi watumishi, mmefanywa kuwa wavuvi, wavuvi. Hivyo hata mkivua msiuze mkipatacho, ila pelekeni bosiwe, ili kesho mvikwe taji ya milele, taji ya milele. Tusisahau kwamba Yesu yu karibu kuja, maneno yasitusaulishe, tuandae kanisa la Bwana kupokea Yesu. Mahubiri ya toba kwani yalipotelea wapi? Siku hizi ni maisha tu na miujiza. Wapi? Mahubiri ya toba wapi? Yalipotelea wapi? Ni maisha tu. Mahubiri ya toba wapi? Yalipotelea wapi? Wapendwa, chunguzeni wapi? Ni maisha tu. Hakuna kitu tenganishacho na Mungu isipokuwa dhambi. Ndo maana ile mshawishi Adamu ajifiche. Neno toba ndo litatusogeza karibu na Mungu, so kingine. Hivyo tulete watu kwa Yesu, wakaribie Bwana waone mbingu. Maana najua mwili wa mwanadamu asili dhambi, hivyo toba ya mahubiri ya toba kwani yalipotelea wapi? Siku hizi ni maisha tu na miujiza. Wapi? Mahubiri ya toba wapi? Yalipotelea wapi? Ni maisha tu. Mahubiri ya toba wapi? Yalipotelea wapi? Yesu yu karibu. Wapi? Ni maisha tu. Iyo sala ya toba wapi? Wapi? Wapi, wapi? Wapi? Ni maisha tu. Mahubiri ya toba wapi? Yalipotelea wapi? Wapendwa, chunguzeni wapi? Ni maisha tu.